Gani?
Ah bwana, mimi naweza nikasema toka nimeijua Simba bado mtoto mpaka nakuwa nachikwa na mzee wangu na naenda Taifa, sijawahi kuona uongozi wa Simba mbovu kama huu.
Ndio.
Yaani toka nimeijua Simba sijawahi kuona uongozi mbovu wa Simba kama huu. Yaani uongozi wa Simba haina kitu chochote, yani haina kitu chochote inachojivunia kwa Simba mpaka sisi tujue viongozi wanafanya kazi ya Simba. Na pia vile vile wachezaji wapo hoi bini tabani. Yaani wachezaji kama wamewekewa ulojo. Yaani kama unakunywa ulojo wanasema kwa Kizanzibari ulojo. Yaani mtu anakuwa hana hata nguvu, yaani amelainika. Yaani Mtibwa ndo Simba. Simba ndo imekuwa Mtibwa. Kwa hiyo naomba viongozi wa Simba kama hawaiwezi timu, si wanaikazania, kama pesa wameshapata Simba, kama kuvuna Simba wameshavuna fedha nyingi, wana majumba ya maana, wamenunua masehemu kibao kwa kupitia pesa ya Simba, na magari wanayo zinaenda Mtwara huko, wengine wana makampuni. Basi watupishe, basi waachie viongozi wengine wana uwezo kuiongoza Simba ikaenda vizuri. Sisi timu yetu hizi za Tanzania zinaeleweka, bila udambu udambu sio timu, bila udambu udambu sio tusitegemee wachezaji, sijui mchezaji fulani tumemuona kwenye chani akija hapa kama uji tu hamna lolote. Yani akitua Simba, yani anaweza mchezaji akawa mzuri huko alipotoka, lakini akija hapa ndani ya Simba Sports Club anakuwa ni uji kama amekunywa ulojo.
Ndio.
Sawa, viongozi hao viongozi wanajua kabisa.
Viongozi wafanye nini?
Viongozi watupisha, hana la kufanya bwana. Yani afadhali hata angerudi hata dalali. Afadhali hata dalali arudi. Sawa? Afadhali hata yule asiyosoma angerudi kuiongoza Simba kuliko hao waliosoma wajanja wa mjini wanajiita wenyewe viongozi wajanja wa mjini. Hawana lolote. Hao wajanja wa mjini hakuna mipango.
Wamezidiwa mipango.
Simba haina mipango. Simba nidhamu, viongozi hawana kuitetea Simba. Simba kama viongozi wana akili timamu, warudishe chumba namba 4. Sawa, kama wazee wetu walivyokuwa wanatumia. Bila udambu udambu sio timu ya Simba. Bila udambu udambu. Maana nikiongea udambu udambu mwingine hajui. Bila ugangula Simba sio chochote. Bila ugangula Yanga sio chochote. Si timu zetu zinacheza kwa nguvu ya giza. Viongozi wetu maweluwelu hawaeleweki. Yaani inawezekana viongozi tuliwachagua ni Yanga. Sawa? Viongozi tuliwachagua ni Yanga. Hawana mbinu mbadala kwa sababu wana hasira. Yanga amefungwa mara karibu mara 8 na Simba Sports Club. Na wanataka sasa hivi warudishe zile tulivyowafunga mara 8, wanataka warudishe. Kwa hiyo viongozi waliingia
Leo mmeangusha alama 2 nyumbani. Gap linazidi kuongezeka dhidi ya mtani wako Young Africans ambaye anaonekana yuko juu yako. Namna ambavyo mnavyocheza, unauona ubingwa safari hii?
ubingwa kwa uongozi hao. Yaani kwa viongozi hao tuchukue ubingwa. Yaani labda mimi jina langu Musa, labda Musa mwajina mwenzangu yule aliokuwepo Misri afufuke, Israeli afufuke aje Tanzania. Yaani yule mwajina mwenzangu Musa yule afufuke, Nabii Musa afufuke aje kuiongoza Simba Sports Club, sio kwenye uongozi huu. Sio kwenye uongozi huu. Yaani atoke Musa huko alipokufa huko Musa huko. Yaani Musa huyo aliokufa, Musa mwenzangu. Nabii Musa aliushindana na yule Farao wa Misri. Labda afufuke aje kuiongoza Simba, lakini sio uongozi huu.
Maji, habari yako?
Habari mzuri,
Hongera kwanza kwa matokeo ya siku hii ya leo.
asante.
Mchezo ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa?
Ulikuwa mchezo mzuri. Dakika 90 tukishuhudia timu hii ikifungana 1-1.
Ndio.
Kwetu ni matokeo mazuri, sababu tuko nje ya mashabiki wetu, tuko nje ya uwanja wetu ambao huwa tunajaza mashabiki. Kwa hiyo kwetu ni ushindi, kwetu ni ushindi. Tumecheza na timu kubwa nzuri kwenye ligi ya Tanzania, timu ambayo inafanya vyema kwenye michuano ya kimataifa, ina nyota wengi wa kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo kwetu sisi sare ambayo tumeipata ya kufungana goli 1-1 ni matokeo mazuri sana sana, yanazidi kumpa nafasi nzuri mwalimu Yusuf Chippo ambaye ndio mchezo wake anasimamia toka apewe majukumu kama kocha mkuu, na ameweza kuonyesha anachezesha vijana wadogo sana kuanzia miaka 17 mpaka 20, wengi wao wadogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo kile ambacho anakifanya mwalimu Yusuf Chippo Kuamini vijana, naamini watapata uzoefu na baadaye watakuwa wachezaji wazuri wa nchi hii.
Ndio.
Yeah.
Zilikuwa dakika 90 za namna gani hasa?
Dakika 90 kwa nzuri. Simba walipata nafasi kipindi cha kwanza, waliweza kupata goli na Mtibwa ilikuwa inawasoma Simba, lakini kipindi cha pili Mtibwa alibadilika na akaweza kupata goli la kusawazisha. Kwa hiyo mimi kwangu ni matokeo mazuri ambayo tumewaliza watu wa Simba Dar es Salaam asilimia kubwa, sababu Simba timu nzuri, walikuwa na imani kubwa. Leo wakatamiwa, wananyongwa, wanafungwa wanavyotaka. Sisi tunaishi kijijini sana. Kwa hiyo matokeo haya ambayo leo tumeyapata kwenye jiji hili la Dar es Salaam ni matokeo mazuri. Tumewapa simanzi kubwa wadau na mashabiki wa Simba. Huo ndio mpira, wakubali mageuzi ya mpira, kwamba mpira haujalishi ukileta maprofessional kutoka nje ndio basi utapata matokeo.
Haiwezekani.
Hapana, Watanzania wakaaminiwa wanaweza.
Ulizungumza mapema kabla ya mchezo kwamba Simba kwenu hawezi kuwatisha Mtibwa Sugar. Nini ulikizingatia ili hali pia Mtibwa haijacheza muda mrefu, lakini Simba mliwaona karibuni hapa kwenye Mapinduzi. Nini ulikiona kwa Simba ukaamini kwamba hawawasumbui kwenye mchezo leo?
Kwanza nilikuwa na furaha nilipoongea na mwalimu Yusuf Chippo. Huwa nakaa naye mara nyingi sana na amekuwa akinitamanisha. Anasema nimekuja kufanya kazi nchini na Wakenya wanajua niko Tanzania na nafundisha Mtibwa. Kwa lengo langu ni kuhakikisha kile ambacho nakifanya kinaleta mapinduzi kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nikiamini kwamba kauli ambayo naizungumza ni vitendo halisi vya mwalimu ambaye anatengeneza kikosi cha ushindi.
Morali inaenda kuwa kubwa baada ya ushindi wa mimi sare hii.
Ya, nadhani italeta tumechezesha vijana wadogo sana. Wale vijana wakipata mechi kubwa kama hii, kipata mechi mbili, wakitengeneza utulivu, inawezekana tukapata wachezaji wazuri sana wa nchi hii.
Malengo yenu kwa msimu huu bila shaka yanaenda vizuri.
Sio mbaya, tunamshukuru Mungu sababu tulianza bila kocha mkuu na kocha mkuu katua nchini hivi karibuni. Kwa hiyo mipango kama unavyoona timu inacheza kitimu. Kwa hiyo naamini tutazidi kuimarika. Tumecheza hii leo, tunasafiri kesho kuelekea Dodoma, tunacheza na Mbeya City tarehe 21 Januari na tunatumia uwanja wa Jamhuri Dodoma kama uwanja wa nyumbani baada ule uwanja wa Jamhuri na Manungu kutokuwa na ubora wake. Kwa hiyo tumeomba majirani zetu wa Dodoma na wenzetu wametupokea, serikali ya mkoa, chama cha mpira mkoa, na hakika na wamiliki wa uwanja wametupokea. Kwa hiyo Dodoma sisi ndiko nyumbani sasa.
Sasa mnaenda kuwafurahisha watu wa Dodoma.
Sasa tunakwenda Dodoma kucheza na Mbeya City tarehe 21, na hakikisha hii mchezo ambao tumeucheza hapa leo kidogo wachezaji wamejiamini, kwa hiyo mechi zinazokuja watafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Liga.